Maisha ni ukarimu na utu wema, lakini bahati mbaya sana tunaishi kwenye ulimwengu ambao binadamu wengi kutokana na malezi au kujifunza kutoka kwa walimwengu wamejikuta wakiwa wema na wakarimu kwa watu ambao wanawajua tu, yaani ndugu, jamaa na marafiki au watu wenye kitu fulani. Ni mara chache sana kuona mtu akimfanyia wema mtu asiyemjua, lakini kuna wakati vitendo vya wema vimekuwa vikiwasaidia baadhi ya watu kupata mema fulani katika maisha bila ya wao kutarajia. Na hiki ndicho kilichomtokea binti ambaye ni mhudumu wa restaurant ambaye alikuwa akifanya kazi yake kwa ufasaha bila ya kujua litakalomtokea mbele. Kama ilivyo kawaida ya restaurant nyingi zilizopo mjini, kumekuwa na watu ambao hawajiwezi na wamepewa jina la ombaomba, ambao wamekuwa wakiingia kwenye sehemu hizi na kujaribu kupata msaada wa chakula au fedha kutoka kwa wahudumu au wateja waliopo katika maeneo hayo wakila misosi. Lakini kikawaida sana ni watu wachache sana wamekuwa wakiguswa na kuwasaidia, na imefika hatua wahudumu au wasimamizi wa sehemu hizi wamekuwa wakiwatimua au kutotaka kuwahudumia hata pale wanapokaa katika viti, kwani kimwonekano tu wanaonekana kuwa hawawezi kumudu kununua chakula eneo hilo. Muda mwingine hata wahudumu wanapoingiwa na huruma wanashindwa kutoa msaada wowote, kwani wasimamizi wa restaurant hizi au wamiliki huweka sheria kuwa endapo utampa chakula na akashindwa kulipa, basi gharama hiyo utakatwa wewe kwenye mshahara wako. Hivyo wafanyakazi wengi wamekuwa na kigugumizi katika kutoa msaada au kuwahudumia watu wanaonekana kutomudu gharama za malipo. Na sheria hii ndiyo iliyokuwepo katika restaurant aliyokuwa akifanya kazi binti aitwaye Maria. Hakuwa na muda mrefu kazini hapo, lakini alifikwa na mkasa ambao ulibadili maisha yake kabisa. Siku moja akiwa katika majukumu yake ya kikazi, aliingia mtu mmoja ambaye kimuonekano tu alionekana hatoweza kumudu gharama za chakula katika eneo hilo. Mtu huyo alifika na kukaa katika moja ya meza zilizokuwepo eneo hilo, na wahudumu wote walikuwa wakimpita kila mmoja akiogopa kukatwa mshahara wake, kwani ilionekana wazi kabisa kuwa mtu huyu sio mteja wa uhakika. Lakini Maria alipomwona aliamua kuchukua hatua na kumfata ili amsikilize kisha amhudumie. Na baada ya kupewa nafasi hiyo, mtu huyu aliagiza vyakula vya aina mbalimbali kwa mara moja. Wahudumu wengine walikuwa wakimshangaa Maria kwa kumhudumia mteja ambaye alionekana wazi hatoweza kulipa, ukizingatia kwamba ameagiza misosi ya kutosha. Lakini mtu huyo alilipa chakula chake na kuacha fedha ya shukurani maarufu kama tip kwenda kwa Maria, kiasi cha dola 100 za Kimarekani, ambayo ni sawa na shilingi 230,000 kwa fedha ya Kitanzania. Lakini mtu huyo hakuacha fedha tu, chini yake aliacha karatasi ambayo ilikuwa na maandishi yaliyobadili kabisa maisha ya Maria. Maandishi hayo yaliandikwa kama ifuatavyo. Aliandika: Mpendwa Maria, ninajivunia sana kwamba wewe ni mtu mzuri na mwema sana. Umeigundua siri ya furaha. Matendo yako yatakuwa mfano kwa wengine. Na baada ya maneno hayo kulikuwa na sahihi, na sahihi hiyo si ya mwingine bali mmiliki wa restaurant hiyo ambaye alikuwa amejivika mavazi kama ombaomba ili kuona jinsi gani waajiriwa wa restaurant yake wanavyowachukulia watu wasiojiweza. Kutokana na matendo ya Maria, alipandishwa cheo na kuwa meneja wa restaurant hiyo, na maisha yake yakazidi kuwa mazuri. Tafadhali toa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisite kubonyeza alama ya subscribe ili uweze kupata video zetu kila mara tunapoziweka. Maisha ni ukarimu na utu wema, lakini bahati mbaya sana tunaishi kwenye ulimwengu ambao binadamu wengi kutokana na malezi au kujifunza kutoka kwa walimwengu wamejikuta wakiwa wema na wakarimu kwa watu ambao wanawajua tu, yaani ndugu, jamaa na marafiki au watu wenye kitu fulani. Ni mara chache sana kuona mtu akimfanyia wema mtu asiyemjua, lakini kuna wakati vitendo vya wema vimekuwa vikiwasaidia baadhi ya watu kupata mema fulani katika maisha bila ya wao kutarajia. Na hiki ndicho kilichomtokea binti ambaye ni mhudumu wa restaurant, ambaye alikuwa akifanya kazi yake kwa ufasaha bila ya kujua litakalomtokea mbele. Kama ilivyo kawaida ya restaurant nyingi zilizopo mjini, kumekuwa na watu ambao hawajiwezi na wamepewa jina la ombaomba, ambao wamekuwa wakiingia kwenye sehemu hizi na kujaribu kupata msaada wa chakula au fedha kutoka kwa wahudumu au wateja waliopo katika maeneo hayo wakila misosi. Lakini kikawaida sana ni watu wachache sana wamekuwa wakiguswa na kuwasaidia, na imefika hatua wahudumu au wasimamizi wa sehemu hizi wamekuwa wakiwatimua au kutotaka kuwahudumia hata pale wanapokaa katika viti, kwani kimwonekano tu wanaonekana kuwa hawawezi kumudu kununua chakula eneo hilo. Muda mwingine hata wahudumu wanapoingiwa na huruma wanashindwa kutoa msaada wowote, kwani wasimamizi wa restaurant hizi au wamiliki huweka sheria kuwa endapo utampa chakula na akashindwa kulipa, basi gharama hiyo utakatwa wewe kwenye mshahara wako. Hivyo wafanyakazi wengi wamekuwa na kigugumizi katika kutoa msaada au kuwahudumia watu wanaoonekana kutomudu gharama za malipo. Na sheria hii ndiyo iliyokuwepo katika restaurant aliyokuwa akifanya kazi binti aitwaye Maria. Hakuwa na muda mrefu kazini hapo, lakini alifikwa na mkasa ambao ulibadili maisha yake kabisa. Siku moja akiwa katika majukumu yake ya kikazi, aliingia mtu mmoja ambaye kimuonekano tu alionekana hatoweza kumudu gharama za chakula katika eneo hilo. Mtu huyo alifika na kukaa katika moja ya meza zilizokuwepo eneo hilo, na wahudumu wote walikuwa wakimpita kila mmoja akiogopa kukatwa mshahara wake, kwani ilionekana wazi kabisa kuwa mtu huyu sio mteja wa uhakika. Lakini Maria alipomwona aliamua kuchukua hatua na kumfata ili amsikilize kisha amhudumie. Na baada ya kupewa nafasi hiyo, mtu huyu aliagiza vyakula vya aina mbalimbali kwa mara moja. Wahudumu wengine walikuwa wakimshangaa Maria kwa kumhudumia mteja ambaye alionekana wazi hatoweza kulipa, ukizingatia kwamba ameagiza misosi ya kutosha. Lakini mtu huyo alilipa chakula chake na kuacha fedha ya shukurani maarufu kama tip kwenda kwa Maria, kiasi cha $100 za Kimarekani, ambayo ni sawa na shilingi 230,000 kwa fedha ya Kitanzania. Lakini mtu huyo hakuacha fedha tu, chini yake aliacha karatasi ambayo ilikuwa na maandishi yaliyobadili kabisa maisha ya Maria. Maandishi hayo yaliandikwa kama ifuatavyo. Aliandika: Mpendwa Maria, ninajivunia sana kwamba wewe ni mtu mzuri na mwema sana. Umeigundua siri ya furaha. Matendo yako yatakuwa mfano kwa wengine. Na baada ya maneno hayo kulikuwa na sahihi, na sahihi hiyo si ya mwingine bali mmiliki wa restaurant hiyo ambaye alikuwa amejivika mavazi kama ombaomba ili kuona jinsi gani waajiriwa wa restaurant yake wanavyowachukulia watu wasiojiweza. Kutokana na matendo ya Maria, alipandishwa cheo na kuwa meneja wa restaurant hiyo, na maisha yake yakazidi kuwa mazuri. Tafadhali toa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisite kubonyeza alama ya subscribe ili uweze kupata video zetu kila mara tunapoziweka. Maisha ni ukarimu na utu wema, lakini bahati mbaya sana tunaishi kwenye ulimwengu ambao binadamu wengi kutokana na malezi au kujifunza kutoka kwa walimwengu wamejikuta wakiwa wema na wakarimu kwa watu ambao wanawajua tu, yaani ndugu, jamaa na marafiki au watu wenye kitu fulani. Ni mara chache sana kuona mtu akimfanyia wema mtu asiyemjua, lakini kuna wakati vitendo vya wema vimekuwa vikiwasaidia baadhi ya watu kupata mema fulani katika maisha bila ya wao kutarajia. Na hiki ndicho kilichomtokea binti ambaye ni mhudumu wa restaurant ambaye alikuwa akifanya kazi yake kwa ufasaha bila ya kujua litakalomtokea mbele. Kama ilivyo kawaida ya restaurant nyingi zilizopo mjini, kumekuwa na watu ambao hawajiwezi na wamepewa jina la ombaomba, ambao wamekuwa wakiingia kwenye sehemu hizi na kujaribu kupata msaada wa chakula au fedha kutoka kwa wahudumu au wateja waliopo katika maeneo hayo wakila misosi. Lakini kikawaida sana ni watu wachache sana wamekuwa wakiguswa na kuwasaidia, na imefika hatua wahudumu au wasimamizi wa sehemu hizi wamekuwa wakiwatimua au kutotaka kuwahudumia hata pale wanapokaa katika viti, kwani kimwonekano tu wanaonekana kuwa hawawezi kumudu.